رعاية الناس والقيام بالواجبات والأمانات، يجب عليه أن يعلم أن هناك أمورا لا بد أن يلتزم بها وصفات لا بد أن يتصف بها. Wale waliojitokeza ndio tulioridhia kubeba masulia ya kuwasimamia watu ili mambo yao yende kwa kulingana na yale yanayomridhisha Allah Azza wa Jalla, ili mambo ya watu yende kulingana na vile watu watakavyoridhika katika mambo ya amani. Kuna sifa ambayo kiongozi huyu wa daraja na ngazi yoyote ile ya kwamba lazima awe nayo, yajibu alayhi an yaltazima bilhifdhi walilm, awe na sifa ya hifdhi na sifa ya elimu, kuhifadhi yale yote ambayo yatakuweko au atakabidhiwa katika mikono yake miongoni mwa amana, amana ya mali za watu, mali za umma. Yeye ni mas'ul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mali ile. Lazima awe alim, mjuzi wa kupeleka mali ile ambayo amekabidhiwa. Hii mali atampa nani, kwa kiasi gani, nani anayestahiki, nani ambaye hastahiki. Kila shilingi atakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma yajib an yaltazima aidha bisidqi wal adl, miongoni mwa sifa na mambo ya wajib atakiwa kuwa nayo ni sifa ya ukweli na sifa ya uadilifu. Yale ambayo uliwaahidi watu, nitawafanyeni na nitawafanyeni, ndio uyatekeleze leo. Na sifa ya uadilifu pasina kubagua, huyu ni kabila langu, huyu si kabila langu. Unasimamisha haki vile inavyotakiwa, haki ile inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yajibu aidan an yaltazima birrifqi washafaqa linnas, ni sifa ya kuwa mpole na watu, sifa ya kuwa mzuri na kuwa na rahma na watu. Sio ya kwamba leo umepata cheo watu unawapa kisogo kwa sababu umekuwa kiongozi. Jana ulikuja kuambia watu na wanyenyekea, unashuka chini vile vile, unamhudumia kila mdogo kila mkubwa kwa uadilifu na kwa haki. Wa mimma yajibu an yaltazima biha huwa an yakhtara albitanata saliha, lazima afanye bidii ya kuhakikisha ya kwamba wale watu waliomzunguka wa karibu wawe ni watu wema na watu wazuri, sio wahuni na wakora ambao ndio watakaokupa ushauri. Utafanya mambo yasiyofaa katika uongozi. Unaangalia watu ambao watanipeleka katika njia ya sawa, nani ambaye atanipa ushauri mzuri, utaleta mafanikio kwa watu na utawafanya watu waishi katika hali nzuri ambayo itawaridhisha. Leo tuna kiongozi ambaye anateuliwa, ni yapi miongoni mwa machache ya haya yaliyotajwa ambayo ameweza kuyasimamisha kati ya watu?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.